Ukweli ni kitu ya muhimu sana. Hata unasikia kama mtu anasemanga uongo ya karibu. Unasikia mtu anasemanga uongo inaweza furahisha watu, lakini uongo haifikangi mbali. Wacha nikuambie Ngugi. Rigy G ni muongo. Ni muongo mpaka anajidanganya hata yeye mwenyewe akiongea. Rigy G, lete clips za Rigy G 1 year ago. Lete clips zake. Na hapo ndipo nakosea kama mwandishi wa habari. Akisema hii ni mzuri, sha ni mzuri, hii ni yeye, hii ni wewe. Wakati imefika mambo yake imekuwa imekwama, unakosa kuja na wewe. Mimi tumekaa na William Ruto kwa miaka yangu mingi sana. Hakuna hata siku moja ambaye niambie ukisimama kwa podium useme hivi na hivi na hivi. In fact, acha nikwambie leo kama hujai hivyo. Ile wakati tulikuwa na ile shida ya siasa na Uhuru tukipigana vita, nilikuwa nikipost nikisema kesho niko na press conference. William Ruto alikuwa ananipigia simu, rais alikuwa ananipigia simu. Sikuwa nachukua simu yake mpaka nimalize press conference yangu, kwa sababu najua ataniambia waacha, unajua unaweza uliza. Unaweza uliza mgonjwa, unaweza uliza nani. Nilikuwa nakataa kwa sababu mimi niko na msimamo yangu kama Sudi. Kuna kitu leo nikiamua kufanya, hata rais anipigie simu nitamwambia siwezi, nitafanya. So tuache uongo ndogo ndogo na tuache kumislead watu wetu. Hakuna siku hata moja Rigy G akiwa naibu wa rais wa Kenya alipewa kazi ya majani. Alifanya nini? Ali end up kufanya nini? Si alipewa pesa akawacha kufanya reforms ya majani. Alipewa kazi ya kahawa. Ile makampuni zote za majani, si alikuwa ametafuta kampuni yake jina yake aweke achukue hiyo biashara yote. Unajua ikifika mahali nyingine tuambiane ukweli. Yeye ilikuwa kila kitu ni yeye, yeye, yeye. Na hiyo ndio ilimharibia mahali kubwa. Ile sukari mbaya. Nani alikuwa amerelease ile sukari mbaya?
Nani?
Si ni Rigy G alirelease sukari mbaya?
Okay.
Eh? Ule mama alifutwa, ule wa maneno ya KEMSA. Ule PS. Nini ilifanyika? Nani alikuwa amemwambia yeye toa hii, andike, badilisha hapa? Vitu mingi yenye mimi unajua angenyamaza, eh? Pia tumheshimu kama kiongozi kwa hiyo muda kidogo alikuwa naye, eh? Lakini wacha kuongea uongo.
Juzi.
Ngoja.
Okay.
Pesa ya confidential
Budget.
Ya budget. Alipewa pesa mwaka mbili. More than 1.6 billion. Uniambie kitu alifanya huko Mount Kenya yenye leo tukisimama leo, itasemekana huyu alikuwa na kaplan kidogo lakini kalijenga hii, kalifanya hii, kalifanya ile. Hiyo pesa yote salinua.